Bwana, tunafahamu kwamba kwa sasa tuko kwenye dirisha la usajili, lakini pia tuko kwenye wakati ambao vilabu vinatafuta sehemu ya kwenda kuweka pre-season ama ya kwenda kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na michezo mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini na michuano mingine ikiwemo michuano ya kimataifa. Tunafahamu kwa upande wa Yanga, Azam, Simba, Coastal Union ndio vilabu ambavyo vitaiwakilisha Tanzania kwenye michezo ya kimataifa. Kwa upande wa Yanga na Azam, wao wataiwakilisha Tanzania upande wa klabu bingwa barani Afrika, wakati Simba na Coastal Union wao wataiwakilisha Tanzania kwenye upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa tunafahamu sasa hivi baadhi ya wachezaji wako malikizo huko wanakula bata. Sasa unaweza ukatazama klipu hii. Huyu ni Feisal Salum Feitoto, mchezaji wa klabu ya Azam, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram official kabisa, Feisal ameweza kuposti klipu hiyo ikimuonyesha akiwa anakula bata. Yani unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo Feisal Salum Feitoto, mchezaji wa klabu ya Azam. Kwa hiyo unaweza ukatazama baadhi ya wachezaji, tumeshuhudia baadhi ya wachezaji wengine wakienda makwao, wengine bado wako kwenye vilabu vyao, lakini kwa upande wa Feisal ameitumia siku hii kula bata ama kuenjoy mwenyewe huku akisubiria kuona wapi klabu ya Azam itakwenda kuweka kambi. Na kuna taarifa nyingi tu kwamba huenda klabu ya Azam kaenda Uturuki ama wakaenda wapi. Kuna taarifa nyingi ambazo zimeendelea kuzungumzwa kwamba huenda wakatimkia huko, lakini bado hawajatoa taarifa official kwamba wapi wanakwenda kuweka kambi. Sasa kupitia kwenye ukurasa huo wa Feisal Salum Feitoto alipoposti clip hiyo akionyesha akiwa baharini akiwa anaendesha kipikipiki hicho, kuna watu ambao wameweza kucomment kupitia kwenye ukurasa wake, na miongoni mwa watu ambao wamecomment ni Rashid Saif. Yeye anasema maisha umeyapatia wewe, ndicho ambacho ameweza kukiandika kupitia kwenye ukurasa wake. Lakini huyu anaitwa Luanda 9610 anasema enjoy life, fundi wa ball, ndicho ambacho amekiandika. Lakini huyu anaitwa Set Classic anasema enjoy life big bro. Alafu mwingine anasema Zanzibar finest, anaitwa Prince Zongo TZ. Lakini mtumishi hewa yeye anasema kiungo ni mmoja tu, wengine ni viungo punda, ndicho ambacho amekiandika kupitia kwenye ukurasa wa Feisal Salum Feitoto alipoposti klipu hiyo ikimuonyesha akiwa anakula bata. Tunaweza tukasema, tunaweza tukatumia kauli hiyo kwamba anakula bata, lakini yuko kwenye mapumziko yake akisubiria ratiba ya klabu yake kuhusiana na wapi wanakwenda kuweka kambi, lakini akisubiria pia msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League. Huyu anaitwa MK Salum anasema mara pa au bado tupo kwenye msiba wa simu, ndicho ambacho amekiandika. Huyu mwingine anasema baba unakula maisha. Mwingine anaitwa Lixi Amon anasema uje Simba utakula maisha sana, akamtag Feisal Salum Feitoto. Mwingine anasema nakuona, mwingine anasema natamani sawa. Mwingine anasema Anko Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka hapa nchini, yeye ameposti ama amecomment kupitia kwenye ukurasa huo wa Feisal akimuita Anko, lakini Feisal akareply kwa kumjibu Anko. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Edo Kumwembe pamoja na Feisal wana mechi ama ni washikaji fulani hivi, kwa sababu unaweza ukatazama comment zote ambazo baadhi ya watu wamecomment, hakuna reply ya Feisal, lakini kwa Edo Kumwembe Feisal amekwenda kureply kila ambacho amekiandika Edo Kumwembe. Huyu anaitwa Japu Stam anasema nyekundu na kupendeza, karibu Simba Maestro, ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema kula maisha fundi, unajua kuogelea, ndicho amekiandika huyu. Mwingine anasema maestro kama unavyo dribble. Mwingine anasema enjoy life bro. Kwa hiyo ukitazama comment nyingi kwenye ukurasa wa Feisal ni vile ambavyo anapongezwa, lakini wengine wakitamani kumuona Feisal labda pengine akienda upande mwingine ama akitumikia klabu nyingine tofauti na Azam, wengi wakimwambia kwamba aende Simba, lakini unaweza kuona wengine wakiendelea kusifu kile ambacho amekionyesha kwenye msimu uliopita. Tunafahamu Feisal Salum Feitoto ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na msimu bora sana, akimaliza nafasi ya pili kwenye ile orodha ya wafungaji. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo msimu ulikuwa bora kwake na pengine ana deserve kufanya hiki ambacho anakifanya cha kula bata kutokana na ile kazi ngumu ambayo ameweza kuifanya. Kwa mimi nimeona nikusogezee klipu hii ikimuonyesha Feisal Salum Feitoto akiwa anakula bata. Sijui ni wapi na hajataja ni wapi. Ukitazama kwenye hiyo clip alichokiandika Feisal, ameweka tu emoji ya miamvuli, yani kama yuko beach fulani hivi, lakini hajaandika yuko wapi. Na kwenye comment huko ndio utakutana na baadhi ya mashabiki wake wakicomment kuhusiana na hicho ambacho anakifanya. Wengi kama ambavyo nimekujuza kwamba na wakimpa kongole kwa kile ambacho amekifanya kwenye msimu uliopita wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo iko hivyo, tukiwa kwenye dirisha la usajili, dirisha kubwa, lakini pia tukiwa kwenye mapumziko kwa baadhi ya wachezaji, Feisal Salum anaendelea kula bata huku akisubiria ratiba kwa upande wa klabu yake ya Azam kuhusiana na michezo, lakini pia kuhusiana na wapi wanaenda kuweka kambi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.